Kwa sababu gani shehe? Huwezi kuona balbu inawaka pale juu zime. Giza utafanya nini?
Nitakuja.
Utaipata wewe. Almoni, unasikiza?
Eh, nakusikia.
Nakwambia hivi. Leo hii Willy Paul akisema nataka kufanya kolabo na Fally Ipupa, amwambie Fally mimi nataka kolabo na wewe. Fally atanyanyua simu atampigia Diamond.
Unamjua huyu?
Unamjua udogo? Namuona kuna dogo fulani hapa na kifua mjaluo hivi, unamjua? Mondi atamwambia achana huyo, huyo bwege mbwage. Atashangaa Fally Ipupa achukue simu yake kwa nini? Kumbe ka consult nani? Mondi. Atoke aende atafute Burna Boy. Burna Boy, niko na mtoto hapa Mjaluo. I mean, Burna Boy amuulize Diamond, niko na mtoto Mjaluo hapa nataka collab na mimi. Nifanyaje? Ah, mwache yule anatupanga ngumi yule asikiki. Unadhani Burna Boy atamsikiliza Willy Paul? Atoke aende Sauzi atafute wa Sauzi. Watanyanyua simu atapigia Diamond. Huyu mtoto vipi tunamuona hapa anataka collab tumpe? Ati hapana, huyu mtoto usimpe collab, atatusi wimbo wako takataka. Atampa collab. Atoke aende atafute Rick Ross. Rick Ross amwambie, ah, I'm Willy Paul from Kenya, I would love a collab with you. The next person ananyanyua simu kupigia nani? Diamond. Mimi nilimwambia Willy Paul kafanye amani na Diamond. Mtafute ndugu yako. Ufanye amani naye na yeye, inamaanisha nampenda Willy Paul. Simchukii.
Yep.
Unapata point? So yote tano tisa ni ya kwamba Willy Paul anaweza kuona labda saa ingine mimi nilisifia Diamond ama niliamua kurudi upande wa Diamond kwa sababu nataka kujipendekeza. Sijipendekezi Diamond, nimemtusi miaka 2. She, unapata point? Sijipendekezi kwa Mondi, lakini namwambia kwamba hii ni masuala yenye very sensitive ya nchi na nchi. Nisikudanganye mdogo, unaumia, unaharibu. Leo hii Willy Paul aje hapa Tanzania afanye show. Wabongo unajua ni wale wale tu. Watanyamaza tu, lakini kwa roho yao wamefanya nini?
Mkunja.
Alafu nikamwambia mdogo wangu usizingue. Huyu mtu anaitwa Ray Vanny huyu kakupa collab wakati unahitaji sana. Kwa ulimwengu wa kiroho ukitusi chakula ambayo mkono imekulisha unanilaana. Unaita wimbo ambao imekutoa nje takataka. Ni laana unajiletea. Ikakuwa ni ya kwamba Cassypool hapendi wasanii wa nini? Wa Kenya.
Kenya.
Lakini kwa miaka ambazo nimefika ndugu yangu, nimebakisha mwaka mmoja niingie 40, lazima nifanye hesabu na Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, na nataka hesabu zangu zikuwe zinalingana, ndo niingie jana, nione jana.
Okay.
Napatia pointi. Miaka ambayo nimebaki sasa ni kusema ukweli, kunyoosha maelezo na kuishi vizuri na watu.
Yep.
Madogo akikosea nawaambia madogo mnazingua, mnakosea. Hiyo tu ndio imebaki. Kwa vile nini imebaki ndugu yangu? Nitaanza kutapika vitu yenye nimekula baada ya miaka 20 kutoka leo hii. 20 sio mbali ndugu yangu.
Yeah.
Nikifikisha miaka 60, arthritis nini, ugonjwa sukari nini zimeingia. Sasa hapo ndo naanza kufanya hesabu na Mwenyezi Mungu. Nitajiuliza nikiwa na ujana, nikikuwa naenda kuzeeka nilifanya nini? Ujana wangu niliharibu kwa sababu nilikula malembe sana. Sasa naenda kuzeeka, sasa niweke amani na Mwenyezi Mungu.
Yeah, kabisa.
So sina ubaya yote wala sina hofu yote. Na ninapoongea kila kitu naongea kutoka rohoni mwangu. Tangu mimi hata muulize Diamond sijaongea naye kwa simu. Tulikutana naye kwa harusi tu.
Ile harusi nilikuwa nataka kuuliza. Ili trend clip hapo wakati wewe unasema Diamond ni Simba. Ndio msanii mkubwa Afrika Mashariki staff. Ukawa kama unaambia watu pisha Simba apite na nini?
Yeah.
Ikaonekana kama Salamu amekupiga biti.
Ndio hivyo watu wanajua.
Ilikuwaje mtu ile?
Lakini ni tofauti. Tuko kwenye harusi ambao tulialikwa watatu tu. Mondi, Kasi na Nandy.
Kasi nani? Cassypool. Salamu.
Tulikuwa wangapi?
Watatu.
Salama alikuja na msanii wake ambaye ni Mondi. Pale mastaa walikuwa watatu.
Watatu tu.
Na tulialikwa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanatutaka.
Mlikuwa watatu tu mastaa.
Hamna hata star wa Kenya alikuja mmoja pale. Yaani mimi ndo niliamua, tunataka Cassypool, mlete Cassypool, mlete Cassypool. Watu wakalia, nikaletwa ndege. Nikawekewa mpunga mezani, mchongo na mpunga, nikasepa na kijiji.
Watu walikuwa wanalia?
Watu wanalia, wanataka kuona Cassypool babu.
Nairobi, Mombasa.
Wanalia. Vipi, mbona usilete Cassypool? Mbona usilete Cassypool? Simu ikalia, chukua nini ndege, njoo, kuna mpunga na kuna mchongo na kuna mpunga mezani, wakanikelea vitu zangu mezani, nikasepa, tukabeba begi, Diamond kabeba begi, kila mtu alibeba begi. Diamond anaingia private jet, mimi naingia business class, kila mtu anaenda shughuli zake, mimi narudi Nairobi kwangu na begi, yeye anaenda Dar es Salaam na begi.
Na begi.
Wasanii walikuwa ngapi?
Watatu.
Sio hata wasanii, mastaa.
Alafu kulikuwa na Rais William Samoei Ruto.
Mm.
Yaani pale kulikuwa kuna Ruto ambao ni rais wa Jamhuri ya Kenya.
Mhm.
Mawaziri wangapi walipiga msasa, wale wengine hawakuji.
Wawili.
Mmoja anaitwa Duale, mwingine waziri alikuwa mmoja.
Mhm.
Gavana wa Mombasa,
Mm.
MP alikuwa mbunge mmoja tu ambaye alikuwa amepigwa vetting.
Mm.
Pale ilikuwa ni harusi ya kistar ya international.
Mm.
Yaani hapa pembeni William Samoei Ruto, pale Mondi, hapa chawa Rais Cassypool.
Royal.
Watu wameketi, watu wenye wana majina, watu wana value.
Mm. Mm.
Pale uletu tu tuone chawa kawaida, unaitwa chawa kawaida babu, ndugu yangu, utapigwa dumu pale ndugu yangu. Sasa sikiliza na nikwambie. So tumekutana na Mondi, hatujai kutana naye.
Mhm. Ulikuwa hujawahi kutana na Diamond kabisa?
Sijai onana na Diamond.
Mhm.
Pale naona mwana anaingia, kwanza nikaona Muislamu mwenzangu ameingia. Ah, salamu alaikum, wa alaikum salam, she, tunasalimiana babu.
Mm. Mhm.
Tukaingia pale nikamkaribisha nini nini nini. So kutoka nje tunapiga ile kelele pale. Pembeni pale kulikuwa kuna watu mashehe wanapiga dua.
Mhm.
Lakini kamera iwezi wamulika, wako pale nyuma.
Mhm.
Sasa mimi ninapiga mbwembwe.
Mm.
Mondi, Mondi, karibu, pita pita. Sasa wale mashehe wakasema mwambie Cassypool anyamaze.
Mm.
Alafu sasa ndo Salama akaniambia atulia. Sasa kuangalia pembeni naona mashehe.
Mhm.
Mimi naogopa dini ndugu yangu, mimi naogopa. Unapatia pointi?
Yeah.
Sio ati Salama ndo aliniambia ninyamaze. Mimi Salama anaweza ninyamazisha mimi? Hawezi.
Mhm.
Nilisikia mashehe. Na wakati dua inafanywa na nyamaza.
Yeah, kabisa kabisa.
So hawakuonesha kamera kwa madua. Watu wakasema, ah, Mwijaku wa Kenya amezinguliwa. Babu, mimi ni mtu nakosoa nchi. Nitaogopa binadamu?
Mhm.
Sasa nyinyi kwa akili zenu mnadhania Salama aliniambia ninyamaze, nikanyamaza. Kwanza pale ni nchi yangu. Ya pili, usalama ya nchi. Wanajua mimi ni chawa rais. Mimi hata nilifika kama rais ameshaingia, anaongea, na walikuwa wamefunga geti, wakanifungulia, wakaniambia chawa ingia. Nikipenya kuingia pale ndani kidogo, unajua wakati rais anaongea hafai mtu atembee.
Mhm.
Wale ambao walikuwa wanapeleka chakula nilipita nao kidogodogo na ndani nikapenya.
Mm.
Wakati rais anamaliza hotuba akaniambia usikuje, mkutano wangu umechelewa. Kwamba rais alinispot mimi. Pale wote wale walinzi majiusi wote wajua mimi chawa rais. Na nguvu babu, mimi nakuweka ndani kama kuja Kenya na yaani sio wewe peke yako, naweka mtu yote hata star namweka pingu namweka ndani mimi. Mimi na nguvu sana, mimi chawa rais she. Kwetu mimi ni mbaya, mimi yani kwa yaani airport na kuokota tu.
Eh.
Simu moja tu.
Mm.
Shika huyo Almondi mweke pingu mweke ndani pale nakuja nimsikie anasema nini. Upatie point. Sasa wewe nikuuliza Almondi, wewe unadhani sasa mimi Salama angeniambia nyamaza mimi ninyamaze mimi?
Mhm.
Si niko hapa hivi. Naweza bado nguruma.
Mm.
So ni chuki tu ambao watu wanahisi, na sio hata wabongo, ni wa Kenya.
Mm. Wa Kenya. Mm.
Uchungu ni wewe unamsupport aje Mondi na unawacha Willy Paul. Alafu mimi nakumbusha Wakenya, nawaambia kwamba mimi sina ujinga na kipumbavu zenu nyewe mnamfuata Willy Paul, mnamdanganya. Nyinyi ndio hampendi, mimi ndo nampenda.
Okay.
Na
Kwenye swala la hela ulipewa mpunga pale.
ndio kwa
Diamond alisema amelipwa hela ya Kenya milioni 129.
yes. Kabisa.
Bosa na hela ya Kitanzania, hela ya Kitanzania kama milioni 400.
Dola kwa Yes.
Dola kama 150,000 au kwenda 200,000.
Dola ilikuwa milioni 1 dola ya Mondi.
Yeah, ile ilikuwa ni ya dola milioni 1.
Milioni 1. Dola milioni 1.
Yeah.
Moja lilipo.
Nazungumzia ya kumbe nimezungumzia ya nini ya Raha.
Yeah.
Raha Fest.
Yeah.
Ya kumbe okay.
Yeah.
Acha tuzungumzie hii ya Mombasa kwanza.
Ya Mombasa alipewa hela kubwa.
Dola milioni 1 ilitoka.
Dola milioni 1 alipewa. Alibeba na begi.
Kwani alipo kwa cash au ilikuwa for
Alibeba babu, private jet unaweka yote. Alafu sasa ulinzi na usalama wa taifa iko chini yetu. Hakuna kitu mtu atafanyiwa. Yule anapita kabisa, yule ni star. Yule Mondi ndio anakuja na begi pale. Acha pita yule Mondi, Diamond kapita.
wewe ulipo shilingi ngapi? Wewe ulipo shilingi ngapi?
Nilifanya maokoto mzuri sana pale.
Ngapi?
Siwezi kuwa nimefikia Mondi kwa sababu Mondi ni star.
Okay, mlipishana kama ngapi?
Ah, mimi niko na hela mzuri, sitaki kukwambia, ndo sasa mwanze kujua vile mtanichorea. Mimi nilikuja na private, sio private jet, nilikuja na business class ya KQ. Simu ililia asubuhi, unatakana toka. Kuna mpunga mchongo iko kwa meza, njoo. Ndio hiyo ticket ya business class, nikaanguka pale, nikafika kama rais anaongea.
Okay.
Yeah.
Issue ya Wakenya na Watanzania imekuwa hot sana.
Yeah.
Kwa kubwa sana.
Yes.
Na hii ilisababishwa na ile show ya Diamond.
Watu walihisi labda Wakenya wamechukua Tanzania, lakini Ally Kiba alienda akafanya show kali tu. Na baadhi ya wasanii wengine kina Marioo, kina Zuchu, kina nani. Kwa nini wewe uwaga haui sana upande wa mtu kama Ally Kiba?
Siku zote mimi nimekuwa nikisifia Ally Kiba. Ally Kiba anabaki kuwa legend na ni king. Yaani mimi ni mtu na kuongelea kulingana na uzani yako bro. Almondi namkubali sana kwa sababu ni mwana, ni jamaa anajua kuoji, nitakuongea vizuri. Lakini ukizungua pia nakuzingua. Nimekuwa nikiongea kuhusu Ally Kiba, nimekuwa nikiongea kuhusu Professor J, nimekuwa nikiongea kuhusu hawa watu wote ambao umewataja. Lakini sasa unapata nikiongea kuhusu Mondi, unapata mafans wa Mondi pia wako active. Unapata hiyo point? So me I support every artist. So long.
Tukija kwenye upande wa kimuziki, muziki wa Kenya, muziki wa Tanzania. Muziki wa Kenya nao uko down. Nakubaliana na mimi?
Unajua ukiongea kuhusu iko down, sijui unamaanisha nini. Ni juu tu tulikosea, tulizingua pale.
Okay, ndo yani ndo maana nimekuuliza swali hilo ili ujaribu kuweka sawa.
No, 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 no. Mziki ya Kenya haiko down.
Niko juu.
Ukienda usikilize wasanii ambao wamefanya gengeton.
Gengeton.
Gengeton ina test yake. Juzi nilikuwa nimebebwa na mwana fulani kwenye Uber nikitoka town. Nikasikia nasikia ngoma njoni chape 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 chape, tuna hapa Bongo tunavuka kabisa, tunapita Kukuriko tunaingia Mbezi Beach hapa.
Ilikuwa hapa Bongo eh? Ya kali sana ile. Ile ngoma naijua hata mimi. Hata mimi.
Tunasikia hapo ala jamaa chape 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 chape, jamaa anakula vibe kabisa kwa ga.
Na gari.
Alafu jamaa ananiambia basi hizi ndo vitu babu. Hizi sasa ndo mawe zinafaa kuangushwa. Tunao, lakini wajavuka market ya huku. Hata we kama mbongo ungependa kusikia gengetoni, itakufurahisha.
Kali sana.
Kwa sababu gani?
Naipenda.
Haina taste ya hapa. Lakini uweze msikiza Willy Paul
Why Willy Paul?
because unaimba bongo, unaimba bongo, nikushike mwana nikuhirira kama Mondi wewe. Sasa tusikilize Mondi. Tunasikia chape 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 chape, hiyo ndio inaingia. Lakini sasa unapata wale watoto ambao wamevuma, wamecopy paste wimbo za kibongo. Ukisikia Otile unamsikia ni mbongo, ukisikia Willy Paul unamsikia ni mbongo, ukisikia hawa watu wengi wanaimba kibongo. Sasa we mbongo unasema nimsikilize Hamo ama nimsikilize Mondi ama nimsikilize Marioo ama nimsikilize Jay Melody ama nimsikilize hawa Wajaluo. Na ndo maana Khaligraph ana stand out, anapiga hip hop. Unapata hiyo point? Anapiga nini?
Hivyo.
Hip hop. So Gengeton wakishikana kwa pamoja, wafanye kazi kwa pamoja, washikane na mapromota wa Tanzania, kutakuwa na competition healthy ya kiafya. Unapata hiyo pointi? Ndo maana Waganda wamesimamisha miziki zao kivyao. Mganda leo akiimba utajua huyu ni Mganda anaimba, huyu anatoka kutoka Uganda. Cause wako na authenticity na identity yao ambao ni yao kivyao.
Identity.
Lakini sasa nilisema na nikarudia, na pale ndio tulikuwa tunakosana na Mondi. Nikasema wewe Mondi umeimba mpaka Wakenya wamekuiga, wanaimba kama wewe, wananyoa kama wewe, wana dance kama wewe, wanaingia stage na madansa wengi kama wewe. Sasa wao wanabaki kukufanya copy pasting. Mnigeria leo akikuja hapa na kupigia vitu tofauti kwa sababu amebeba touch yake ya Kinigeria. Fally Ipupa anakupa Lingala na anaimba na wimbo hata lugha yenye hata usikii, lakini unacheza hiyo muziki.
Nyimbo.
Ama piano juzi imetoka na nini, watu wana macho tu kutingisha, wapatie point. Hiyo ni yao. Waamerika wanapiga mazao. Sasa hapa Kenya ndo tumebaki ku copy. Sasa ndo tumesema wale watoto ambao wanaitwa Gengeton tunawafanyia kazi ya kuwakuza wakuja na vibe yao. Sasa wakikuja hapa wanapiga show hapa, wanapiga show ambao ni show nyinyi mtatoka mwende mlipie mkisema kwamba it is worth listening to.
Okay. Alipokuja Eric Omondi juzi alisema amekuja kuomba msamaha kuhusu ile ambayo ilitokea Willy Paul na Diamond.
Yes. Yes, yes.
Na kwa sababu Diamond alimgusa naye pia kwa sababu alimwandikia message yeye na amesema Diamond apokee simu zake mpaka sasa hivi.
Yes.
Unahisi ilikuwa ni sahihi kuomba msamaha au ungetakiwa umalizike kimuziki muziki?
Unajua Eric Omondi ni sio popo, sio ndege, sio mnyama. Unapatia pointi? Kwa maisha, kuwa mwanaume ni kuwa na msimamo wako. Ukisimama ya kwamba nimepinga, unapinga. Lakini hauwezi kuwa unakuwa wewe ni popo, sio ndege, sio mnyama. Wewe haujui kutofautisha kati ya miguu za mbuzi na za kondoo.
Sikiliza vizuri sana. Akiwa huko Kenya alikuwa anaongea vile ya kwamba wabongo ABCD. Siku anakuja kufanya maokoto hapa Arusha na Churchill, wakakuja kwa Churchill show akaongea tofauti. Akikuja hapa Bongo nilimuona mkiwa wewe na yeye mmesimama pale mnaongea, nikaona huyu mzee mbona tena haeleweki. Hautaheshimika kama una msimamo. Kama uliongea kitu sema nimeongea hii kitu na ni sababu ya kuongea hii kitu ni hivi na hivi na hivi. Kuwa na msimamo. Na ndio maana nikataka ku reach out with Paul nimwambie unaona sasa mzee mwenye kudanganya. Ndio ameenda tayari amefika kwa Bongo, anasema hakuna msamaha ambao ameomba. Haya kwa amekuja hapa anataka kitu anataka akarudi huko. Unapatia point?
Okay.
Na hakujua ya kwamba amerudisha nguvu yake chini. Kwa maisha lazima ukuwe na msimamo.
Okay.
Maintainisha, nimeongea hivi na hivi ndo msimamo wangu.
Sure.
Na nasimama na msimamo wangu. Ile siku ambayo nilikuwa nasema kwamba wewe Mondi, watu wa Kenya wameiga muziki yako na umewalisha muziki yako mpaka wameingia kwa system, mpaka imekuwa ni lazima uchukue antidote uitoe. Nilisema kwenye studio.
Kwa nini ulikuwa unamponda?
Sikumpona, kwa namwambia.
Yaani siku za nyuma.
Siku za nyuma nilimwambia kwamba, na nilimwambia hii ndio shida itakuja. Wewe uliona shida ambayo ilitokezea pale kwenye stage ililetwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu consumption ya muziki ya kibongo ilikuwa iko too much, sana sana ya Diamond Platinumz. Leo hii ukikata wa Kenya hivi damu ukimwaga chini wanapata Diamond Platinumz.
Kwenye damu.
Ilichezwa back to back.
Kwenye damu inatoka Diamond.
Inatoka Diamond. Lazima kuwe na antidote ndio haitibu. Antidote ndo lazima itatoa hiyo.
Unamaanisha ni mtu ambaye anakubalika sana kule.
Babu, mziki za Diamond zinachezwa, ukiuliza mtoto yoyote mdogo atakuchezea wimbo za Diamond kutoka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu zimechezwa, zimesikizwa sana kwa kichwa ya watu, na ilichezwa na radio presenter mmoja ambao pia ni mzee, sitaki kumtaja jina.
Kwani vibaya? Kwani ni vibaya Diamond kusikilizwa Kenya?
Ninakwambia na nakurudilia, ndio ilete shida yote ni ya kwamba lazima kukue na kitu kinaitwanga 50-50,
Why, mbona sisi hatujawahi kublame kuhusu nyimbo za Kenya Tanzania? Hakuna Mtanzania ambaye anaweza kalalamika nyimbo ya Kenya kuchezwa.
kwa sababu haijawahi chezwa.
Ishachezwa sana.
Nitajie wimbo tatu ambazo zimechezwa.
Unakumbuka wakati wanafanya vizuri akina Nonini, Jua Kali.
Tumesema back in the days muziki iliisha na wakina Nonini na wakina Jua Kali, na mwisho kabisa ikaisha na DNA ile nyama fimbo ina chapa, fimbo chapa, unapata Grandpa Records.
Lakini yes, wakati wanafanya vizuri Chapa. Yes, I remember. Listen. Point yangu ni kwamba wakati wanafanya vizuri wao walikuwa wanasikilizwa vizuri sana Tanzania.
Yeah. Yes, ndo nakwambia kwa kurudia kwa kusema ya kwamba ni kwa sababu nilirudia nikasema ya kwamba mziki ya Mondi ilichezwa sana, ikafanya mpaka Willy Paul akaenda kujiita Willy Paul Msafi.
Why Tanzania wakisikilizwa Kenya inakuwa shida?
Unapatia point? Ikafanya mpaka Willy Paul akaanza kucheza keka kichwa kando kana nene nene hivi kichwa, tukamwambia kichwa rudisha, Mondi hiyo ni style yake anacheza nayo.
Kama
Unapatia point? Ikafanya mpaka Willy Paul anajaza madansa 23 kwenye stage. Tunataka tukuwe na healthy competition.
Kwani vibaya kuwa role model wa Diamond?
Sio vibaya, sio vibaya, sio vibaya she, usinitafutie dhambi au usitafute dhambi mwanangu, usitafute dhambi eh.
Ano, ninachomaanisha ni kwamba no, sitafuti dhambi. Ninachomaanisha ni kwamba ni role model wake.
Ndo ninakwambia ni role model na tunakubali na tunasema ya kwamba sasa with time pia nyinyi mcheze mziki ya Kenya huku hivyo tu tu.
Okay. Zinachezwa?
Sawa basi, mi sijasikia,
Hujasikia? Kwenye show ya Marioo MC alikuwa ni Aziza. Okay. Unaonaje hicho?
simjui Aziza mimi,
Ni mtangazaji wa media Kenya.
simjui, simjui babu, simjui. Ni kama hapa nitasema nani? Mi simjui, mi sijui.
Mjui?
Kuna watu siwajui babu, simfahamu mbele ya Mwenyezi Mungu, simjui Aziza. So ukitaja majina, taja majina ambazo tunazijua.
Okay.
Yeah.
Mziki wa gospel Kenya, wa Tanzania Kenya uko vizuri?
Unajua gospel music iwe Tanzania iwe Kenya ni the best.
The best, eh?
Unapata point?
Okay.
Shida ilitokezea wakati tulikubali mziki wa injili idailutiwe na watoto wadogo ambao wanaimba mziki ya kisasa.
Okay, before kuendelea hapo, it's fair wasanii wa Tanzania wengi kufanya show Kenya kuliko wa Kenya?
You see, mziki ni siasa, mziki ni biashara. Hauwezi kusema fulani anauza sana kushinda mwingine, inalingana vile umejimarket. So mi nasema kibiashara tu compete, mwenye anashinda ashinde. Ile siku yenye tulikuwa tunatamba Tanzania, Wakina Nini wanakuja kuokota maokoto Tanzania wakitoka na wakina Nameless, hawakulalamika. Wakati wenu ni sasa, pia nyinyi mkule, sisi tutajipanga turudi tena tukule. Si mimi ni chawa na nakuja bado nakula huku. Basi tufanye kazi.
Kwa nini nimekuuliza swala la muziki wa gospel? Juzi Good Luck amechoma gari yake moto alopewa na Jodevi, mtumishi wa Mungu huko Arusha.
Yes. Yes.
Imezungumziwa sana, I think imefika mpaka Kenya. Nimeona baadhi ya content creator wa Kenya wameifanya sana.
Yeah.
What do you think? Wanalalamika ni kama mtu kuchukua nyota kwenye muziki.
Unajua, nitakurudilia. Kunapotokea jambo ya masuala ya kiroho, ni mambo ni mazito sana ambayo huwezi kusema.
Exactly.
Lakini naweza kurudilia kwa kukuambia hivi, na nilikuwa nataka nikwambie shida, na nataka ukuwe makini. Shida ambayo imefanyika ni ya kwamba muziki wa Injili iliharibiwa Kenya kwa kuruhusu watoto ambao wamezaliwa 2000 ambao hawajui neno la Mwenyezi Mungu. Walijipata tu kanisani, wakataka kuingia kanisani, alafu watumishi wa Mungu wakasema tuwawekee mazingira ambayo inafaa, wakuje wakae waone kwamba ni mazingira ya nje, lakini wakuje wakuwe huku ndani. Na ndio maana ukaona watoto ambao wameweka vipuli kwa masikio, watoto ambao wametoboa mapua, watoto ambao wengine wao ni mashoga, wanaenda kanisani wakisema kwamba wakuje vile wako, tutawarekebisha. Wakabadilisha mpaka mziki ya Injili ikakuwa ni vile inafaa kukua nao iwafiti. Unapatia point? Wakaita jina Mwenyezi Mungu majina ambazo hazifai, wakapeana majina tofauti, wakaweka masuruali zinafika huku chini, yo akasema ni wakaweka vitu ambazo hazifai. Gospel music, it's about power. Gospel music, wimbo ya kiinjili inajitembeza yenyewe, na ndo maana Solomon mkubwa hakusukuma wimbo wake, wimbo wake ilivuka boda ikaingia mpaka Tanzania. Leo nikasema nilikuwa kijana sana, inacheza mpaka mikoani, ni kwa sababu ina nguvu yake. Na wakati mziki wa injili na nguvu yake, inamaanisha wewe kama mwimbaji wa mziki ya injili lazima uconnect kwenye hiyo nguvu. Kwenye hiyo nguvu inataka mtu ambaye anasoma neno la Mwenyezi Mungu, aimbe kulingana na kitabu na maandishi ya dini ambayo ni Biblia. Huwezi amka asubuhi uimbe gospel kitu tofauti, unasema mimi naimba gospel. Unapatia point? Waraka wa amani ulioandikwa na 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 inatoka kwa Biblia. Sasa wewe unachukua mtoto mdogo, hizo maenzi ni wakina Willy Paul na Bahati wanaimba vitu za kipumbavu, wanasema ni gospel. Final wakachoka huko, wakaamua kuruka upande mwingine, ni ya kwamba ni gospel, ikavunja mziki wa injili, ikaisha fashion kabisa. Ikabaki kwamba wale wenye walifanya huduma wamebaki kukaa, lakini generation ya sasa hivi haina kitu yote. Na ndio maana unaona vijana siku hizi wadogo wenye wameepuka kwa gospel wanakuja, watakuja, wataamuka, watapewa magari, watachoma, watafanya nini, kwa sababu they are not powered kwa hiyo kitu. Wewe kama unaomba Mwenyezi Mungu na unapiga magoti na unafunga na unakesha na unaita bingu na bingu inakusikia, ardhi inakutambua, ufalme zote za nchi na mbinguni zinakutambua. Unaendaje kuchoma gari? Tulipewa gari, umekaa nazo miaka 4, unaenda kuchoma gari ambao umekaa umeendesha miaka 4 ama miaka 3, unasema kwamba imechukua nyota yako. Wewe usifanye maombi na Mungu akuelekeze. Kuchoma gari unadhani ndio itakusaidia? Kama umeshikwa na pepo, pepo itakutesa tu maisha yako yote. Piga magoti na uombe na uache vitu za kuleta showbiz. Na ndio muona ma gospel artist wengi sasa wameanza ma showbiz. Kwa sababu wanataka nini? Watambulike, waonekane ya kwamba nataka kurudi kwenye game. Nitarudije kwenye game? Ni hakikisha nimefanya kitu fulani fulani fulani, ndio nifanye nini? Ndio ni step na kijiji. Usinyoshee mtumishi wa Mungu yeyote kidole, hata kama na mapungufu yake na kuna madhara yake. Ni laana unajiletea kwa maisha yako. Yule dogo amejiletea laana. Singependa kuiongelea hiyo maneno, lakini umenisukuma niongelee. Ningemwambia yule dogo, Mwenyezi Mungu ndiye anapeana gift. Ukipata kwa maombi, ichunge kwa maombi. Hakuna mtu yote anaweza chukua nyota yako kama umefunga milango zako.
Kabisa.
Ita bingu na bingu itakukubali. Bingu ikikutema, Binadamu watakutema. Mungu ndo anajulisha watu kwa binadamu. So usifanye hizi vitu kama kiki tu, unataka kusepa na kijiji. Ah, kiki one year itaenda mwezi mmoja ya Willy Paul, tulidhania itatoa Willy Paul. Mama zeme mkinipea talent, mkinipea nini, sasa iko wapi? Upigane na mtu ambao ni mkubwa kukushinda. You don't fight someone above you. Na mimi naweza kuambia good luck, ama ni nani anaitwa good luck.
Yeah, good luck, yeah.
Wewe good luck, Mwenyezi Mungu ndo alikupa kipaji. Kaa chini, fanya mkutano kivyako, jiulize, nilikosea wapi? Mvua ilianza kunigongea wapi? Kama ulikuwa unaomba na kufunga na unatamba unasikika, zidi kuomba mara 20 kupita pale.
Okay.
Unapata pointi?
Yeah.
Kama wewe ulikuwa unamtumikia Mwenyezi Mungu kwa huduma, mfanyie mara 20 kupita pale, lakini usitafute kiki, kwa sababu unapopigana na mtumishi yoyote wa Mungu, unapomnyooshea kidole, unapofanya jambo kama hiyo, unajiua, unajimaliza, utapotea, hata mzee wa kijiji atakutambua.
Okay. CassyPool, tuko mwishoni kwenye interview yetu. Hili neno la Mungu limenigusa sana CassyPool. Naheshimu sana maneno ya Mwenyezi Mungu. Unaona, hujaona nimekuwa mnyonge hapa ghafla.
Nashukuru,
Unafuatilia comedy?
nafuatilia sana, naijua sana.
Comedy ya Tanzania unajua?
Nimeona comedy kutoka kwa Wana Show ambayo ilifanywa ni inaitwa, ilikuwa ni ya Baba Levo, ilikuwa inaitwa eh?
7. 7.
No, ilikuwa inaitwa jina fulani,
Ah, wana.
Wana ya nimeiona na nimeona.
Yeah. Wana comedy.
Unajua comedy is not about nani ni mkali. Unajua comedy ya Tanzania na ya Kenya, Uganda na Rwanda ni tofauti, kwa sababu unaongea masuala ambazo zina revolve mazingira na maisha ambao sasa siwezi kwenda kuchukua joke ya Tanzania nipewe wa Kenya.
Maisha.
Wakenya watashangaa, ah, hii joke mbona unaongea kuhusu joke ya Mbezi Beach na Mbezi Beach haifanani na Nairobi.
Yeah.
So personally zile nye na pick ni baadhi kidogo ambazo ninazijua.
Unawajua comedy na Tanzania?
Kwa kusema ukweli, vile nimekuambia comedy is about eneo. Siwezi kuambia nawajua, siwajui.
Hata mmoja.
Najua comedian wa Tanzania wenye nawajua na nawatambua na nawafuatilia sana ni
Like.
Masanja Mkandamizaji, Joti, Mpoki na wale kikundi akina Wapoki, wale watatu na ile kikundi yao ndio mimi naonanga usiku nacheka sana. Yaani kama kuna king wa comedy bro, napiga rubber stamp, naweka Joti anakuwa king wa comedy, anabaki kuwa number one bro. Alafu of course Masanja Mkandamizaji, jamaa mkali sana, kwani wakikuwa na hiyo coordination ya Joti, Masanja, Mpoki yani they are number one, the top.
The best, huh?
Hao ni wakongwe kazini, nakubali sana. Alafu kuna jamaa mmoja anapenda kuongea haya haya haya, huyo sijui anaitwa nani ule, yule jamaa namtambua sana ule, unajua sasa kwenye hiyo comedy nawafuatilia sana na nimejua utamu Joti ana nguvu zake za Joti ni zile zenye kama ile yenye anataka kuzinguana, wewe mchongo chongo chongo, yani ile mbona sikuelewi.
Yeah. Oh. Eh.
Alafu sasa comedy zake zina flow vizuri, zinaenda sasa, ikifika ya mwisho anapiga punchline moja kubwa sana, anasepa na kijiji, yani ile ya mwisho ile yenye atamalizia, alafu aongee, kuna tamko ataongea, atafika aongee, alafu clip ikatike, hiyo tamko ndo unachukuanga vile.
Eh. Eh.
Alafu Mpoki yeye ni Mpoki, no, not Mpoki. Kuna jamaa hapa hivi ana mandevu huyu mwenye mandevu huyu anaitwa nani? Mpoki.
Eh, Mpoki ndo mwenye mandevu.
Mpoki yeye unajua sauti yake ni hoarse voice eh? Anaongea yeye unasikia na yeye ndo anaweza kuendana na nani? Na Joti.
Joti.
Lakini Masanja naye anaweza wakoroga wote. Masanja ndo anajua kuishi nao wote vizuri. Sasa Masanja mkandamizaji. So unapata wote wakikuwa kwenye clip wanajua kila mtu nguvu yake na komedi yao inavuka boda.
Yeah.
Komedi yao tunaona Kenya. Mimi nawafuatilia sana.
Okay.
Kama kuna comedians ambao nawaona kila siku ni wakongwe kazini, lakini naumia roho kwa sababu simuoni siku hizi Joti akiwa na wakongwe kazini.
Okay.
Sasa inakuwa ni kama kuna kitu ambayo iko missing pale. So ukimwona Joti mwambie hivi.
Misunderstanding, eh? Anakusikia hapo?
Joti nakwambia tafuta wakina Mpoki, tafuta wakina nani. Yaani mimi napenda sana hiyo combination yenu, Ni kazi mzuri, hata kama kuna vile mnaweza kuwa mnafanya mara moja, kwa vile kila mtu amesimama kivyake.
Yeah.
Joti naona anafanya kazi yake kivyake, tunaikubali kazi ya Joti sana, nafuatilia kazi ya Joti sana. Lakini pia tafuta kila Mpuki, tafuta kila Masani, mazee mna punchline kubwa sana. And you guys are great.
Okay.
Hakuna comedian in East and Central Africa anawafikia. Yeah.
Oh, big shout out sana Cassypool. Cassypool, nini kilileta Bongo?
Umbea mwanangu, sasa ndo umeanza tena kuanza kunichimba.
Eh?
Unajua kitu moja ambao hujajua, Bongo ni nyumbani she. Hapa ni kwangu. Nimekodi paka niko na nyumba hapa.
Ah, okay.
Producer mulika nyumba, mulika nyumba.
Utaichukua kata wetu.
Chukua, utaonesha pale hapa ni nyumba.
Utaichukua.
Sasa hapa nina makao yangu. Nimekuja paka nimekodi nyumba hapa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nataka nihakikishe Mama Samia Suluhu ameshinda urais.
Oh.
Mitano tena Mama Samia.
Mitano tena kwa Mama Samia.
Alafu nikishamaliza na ama nikirudi Kenya na mke wa Kichaga na watoto watatu. Alafu
Unapanikiza mbegu Tanzania?
sina wa Mchaga mwanangu.
Ya, ishapita hiyo.
Ama nichukue Mnyakyusa.
Na hilo lishapita. Wewe utakapoamua.
Ama Mzanzibari. Mzanzibari. Mzanzibari.
Utakapoamua wewe. Tanzania hatuna shida. Amua popote Cassypool.
Kama kawa kama dawa.
Bana, of course tumepata, hatuwezi kusema tumezungumza kila kitu na Cassypool, lakini tumepata kitu kizuri sana ambacho kitakuja kukufungua kichwa baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Kwa nini Cassypool ni chawa wa Rais Samia, chawa wa Ruto, unaelewa? Lakini pia vile ambavyo vinaendelea kwenye burudani kati ya kina Diamond, kina Willy Paul, kina Ally Kiba, kina nani. I think tumegusa sehemu nyingi sana nyeti na nisingependa kuchukua muda wako sana. Hebu isikilize hii interview, toa comment yako hapo. Alafu kama kutakuwa na lazima wa kurudia tena interview na Cassypool, tutafanya huko kwetu hapa nyumbani. Bwana usi bwana Cassypool.
Sasa hapa nyumbani.
Nashukuru sana kwa timu yako bro.
Karibu sana nyumbani.
Yeah.
Mungu akubariki. Hapa ndo nyumbani.
Mchaga kashapiga?
Mchaga sasa bado tunapima baba. Sijaleta bado kwa nyumba, lakini naona naenda Zanzibar.
Naenda Zanzibar?
Wanasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilema. Na kuwa Mwarabu wa Pemba.
Pamoja sana.
Sana.
Utatualika ubwabwa.
Inshallah.
Lazima kuna biriani, kuna mandi, pilau, yes.
Inshallah. Mambo za ndani hizo, mambo za ndani, mambo za ndani.
Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Brian. I think tukutane next time. Au sio bwana? Ciao.
Inshallah.